Kama unamfuatilia Harmonize siku za hivi karibuni utagundua kwamba ameamua kuhit the gym. Amekwenda gym kupunguza mwili. Wafahamu kwamba siku za hivi karibuni alikuwa kidogo ameongezeka na hata kitambi kilikuwa kinaonekana, lakini tangu aingie gym sasa hivi inaonekana kwamba weight ameanza kuikata na akijaza ile body lake kupata ule muonekano ule kama mabouncer wake ulivyo, na maendeleo yamekuwa mazuri sana. Na sasa si tu kwamba anaingia gym kupasha kutengeneza mwili, lakini pia anajifunza boxing. Hivi karibuni amekuwa akiwa na trainer wake ambaye anamtrain boxing. Bado ngumi hazirushi inavyopaswa, of course ni mwanzoni, lakini ni wazi kwamba kadri atakavyoendelea kupasha basi atakuwa na stamina nzuri sana. Katika video moja akawa ameandika, yeyote anayejiona ana matatizo binafsi na mimi tukutane kwenye ringi. Sasa mwenye matatizo binafsi naye ameshajitokeza ni Rhino King. Rhino King amesema, well, tuingie ulingoni tuzichape. Alianza kwa kuweka video ya media moja ambayo imeweka hii screenshot na kuandika, mwambieni atangaze tarehe chap chap nimkalishe, ameingia zone, I'm ready. Alafu akaja kuweka hii hapa picha akiwa unajua amejazilizia hivi, alafu na picha ya Harmonize mwenyewe, alafu akaandika tangaza tarehe ni kukande mzee. Akaja kuweka picha leo sasa, picha ya Harmonize, alafu akaandika ulitangaza na kujigamba kwamba uko fit na unataka pambano na yeyote kwenye game. Niko hapa Tyson Faru, tayari kabisa kwa pambano na wewe kivyo vyote. Tangaza tarehe, uliyemtaka umeshampata, no excuses please, nishakutamani. Kwa hiyo Rhino King huyu amejitolea, amesema well, let's do it, na amekuja kuweka pia screenshot ya Instagram ya Clouds ambao ameweka hii story kwamba Rhino King amtaka Harmonize ulingoni, alafu akaandika yes, now it's official, mpimeni kabisa, hana pumu kwamba afya, LOL, champ Tyson Faru. Harmonize alisema kwamba kama kuna mtu ambaye anatatizo naye binafsi ajitokeze waingie kwenye ring, na ndio hivyo Rhino amejitokeza. Kwa hiyo wale ambao mnasema, kwa sababu naona kama wanamwambia hapa Rhino kwamba kiki nini, hawajui kwamba ni Harmonize ndiye aliyesema kwamba kama kuna mtu ambaye ana matatizo naye binafsi ajitokeze waingie ulingoni kuzichapa. Kwa hiyo si kwamba well, anaweza akawa anatafuta pia kuongelewa, lakini si kwamba amelianzisha yeye Rhino from nowhere. Ni kutokana na Harmonize mwenyewe kusema kwamba anataka apambane na mtu yoyote mwenye tatizo naye binafsi ulingoni. Ndio hivyo Rhino akajitokeza, tuone hii itafikia wapi, kwa sababu mapambano haya ya celebrity fights yamekuwa yakifanyika sana, na kubwa limefanyika Jumamosi kati ya Cassper Nyovest pamoja na Nack Music. Kwa hiyo kwa nchi za wenzetu mambo kama haya yanaendelea, na sasa Harmonize naye ameamua kuongea hivyo bila shaka kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea South Africa, na pengine aliongea kwa utani, lakini ndio hivyo Rhino akajitokeza kusema uliokuwa unamtaka ndio mimi, let's do it. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.